Yesu asifiwe. Nafikiri kuna wahubiri wengine ambao wataandikiwa vitabu kwa ajili ya maisha yao na wema walioutenda. Yesu kwa picha aliyowasaidia watu. Mimi nafikiri tu kwamba alitakiwa, wanafunzi waliona ni vema kumwandikia kitabu. Mmoja miongoni mwa mhubiri ambaye sio atajiandikia vitabu, najua ameshajiandikia vitabu. Mchungaji MBARIKIWA MWAKIPESILE amejiandikia vitabu vingi, lakini zaidi ya yote bado watoto wake, mimi ninahisi baada ya kufa kwake watakuja waandike vitabu vingi vya maisha ya Mbarikiwa. Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na imani ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Leo nimekujia na title isemayo heshima ya mtu wa Mungu huja kuonekana baada ya yeye kutenda mengi ambayo yatakayoshangaza watu, lakini pia habari zake hujadiliwa sana baada ya yeye kuondoka duniani. Heshima ya mtu wa Mungu, heshima ya kweli ya mtu wa Mungu inakuja ama inatambulikana kwa watu baada ya mtu wa Mungu huyo kutenda mengi yatakayowashangaza wanadamu, pamoja na kumkataa kote, pamoja na kumtukana kote, lakini bado atakuwa ni mtu atafanya vingi ambavyo vitakavyowashangaza watu. Lakini pia hata baada ya kufa kwa mtu huyo, bado atabaki ni mjadala kwenye maisha ya watu. Wanadamu bado watajadili kwamba huyu jamaa aliwezawezaje kuyaishi maisha haya? Haya maisha aliyaishije? Alifanya nini? Sasa hii title nimeiandaa kwa sababu ya kukutia moyo wewe ambaye inaonekana dhahiri ya kwamba umesimama na injili ya kweli, umesimama kwa ajili ya haki, umesimama kwa ajili ya kujaribu kutimiza maombi ambayo Yesu aliomba kwamba ufalme wako uje toka mbinguni duniani kama mbinguni, mbinguni kama duniani, ufalme wako uje. Kwa hiyo ufalme ni sheria ya Mungu. Yaani wewe ambaye unajua dhahiri ya kwamba hayo maandiko yametimia kwenye maisha yako, ambaye nakuletea title ya kwamba usivunjike moyo, kwa kuwa tangu walipoanza babu zetu hakuna aliyetokea ambaye hajasikitikiwa, ambaye bado hajaambiwa kwamba anapotosha. Wote waliojaribu kuinuka waliambiwa kwamba wewe unataka kutuua, wewe naona ajenda yako ni ya kutuua tu. Mungu alipomteua Musa alimwambia aende akawasaidie wana wa Israeli. Zaidi ya yote, alipokwenda mahali pa ajenda alifanikisha kuwatoa, lakini pamoja na kuwatoa, sababu kanuni na njia aliyoitumia Musa ilikuwa ya kimungu, ya kuwataka watu waliishi kusudi la Mungu. Jamaa walifika akaambia Musa, wewe ni kama umetutoa Misri ili tufe katika hili jangwa. Kwa hiyo Musa baada ya kuwatoa kule, bado anaonekana kwamba ni muuaji katika jangwa. Babangu MBARIKIWA MWAKIPESILE, yeye pamoja na kuwasaidia watu, unajua bado kuna watu ambao bado wanasema kwamba anawafanya watu kuwa watumwa, aweze akawaweka watu kanisani masaa 12, masaa 10, masaa 7, masaa 8. Najua hata wana wa Israeli baada ya Musa kuwaokoa kwenye hatari zao, Bado waliendelea kuweka shutumu kwa Musa huyo, kusema ya kwamba Musa, Musa, unataka kutuua huku jangwani. Jangwani hafi mtu, isipokuwa tu umeweka uzembe. Sasa ninachotaka hapa kujadili, nataka nijadili kwanza kabisa mtumishi wa Mungu kwa kuja kueleweka na watu ama kupingwa ama kukubaliwa na watu, ni lazima awakwaze kwanza. Yaani ukijiita mtumishi usiogopi kukwaza watu, sababu ngoja nikwambie, wewe unachokuja unakuja kuileta sheria ya Mungu mahali ambapo kuna sheria ya duniani. Haki ya duniani ni kwamba mwanadamu akiisha anatenda dhambi bado ni vizuri, ili mradi tu bado anaishi, basi yeye yuko vizuri. Kwa haki ya duniani, sheria ya duniani, mtu akivaga nusu uchi hapo yeye yuko vizuri. Lakini sasa ukileta hiyo sheria ya mbinguni hiyo, sema ufalme wa Mungu unakuja duniani, kuvaa hivi ni vibaya, kuvaa hivi ni vibaya, kutenda hivi ni vibaya, kutenda hivi ni vibaya, hapo lazima wanadamu watakuinukia. Na nataka kukuambia kwamba niliwahi kusema siku moja kwamba mganga kwa kuweza kumponya mwanamke mjamzito aliyeshindwa kujifungua katika njia ya kawaida, huwaga anatumia kisu kwa kumfanyia upasuaji. Wakati anapofanya upasuaji daktari, inaonekana dhahiri ya kwamba daktari anamuumiza binadamu, lakini likiangaliwa lengo la daktari sio la kumuumiza, bali ni la kutaka kuokoa mwanadamu na kiumbe aliye ndani ya mwanadamu. Na hivyo ndivyo alivyo mtumishi wa Mungu. Najua dhahiri ya kwamba unapopiga fimbo, unapojaribu kukemea makosa, wanadamu watakujia juu na kukwambia, ndugu, mbona ni kama injili yako ni kali, mbona ni kama maneno yako yako hivi. Mimi nakwambia tu mtu wa Mungu, wengine tungefuata sauti za watu tungekuwa tumeshaacha hadi kuacha, sababu kila mtu analeta ushauri wake, ungefanya hiki, ungefanya hiki. Lakini mimi ninachojua ni kwamba injili ama maisha ya wokovu kabisa sio kuhubiri kile ambacho ulichofundishwa kuhubiri, ni kuhubiri kile ambacho ulichokiishi na kilichokunufaisha katika vipengele kadha wa kadha. Sasa basi, zaidi ya yote, usiogopi kuchukiwa na watu, kwa sababu always sheria ya Mungu duniani itakuwa ni kero, na itakayochukiliwa ni sheria ya Mungu na aliyeisema sheria ya Mungu kwa wanadamu, huyo ndiye atakayechukiwa. Kwa hiyo kwako wewe haijalishi watakuletea maneno kiasi gani, unajifanya kujua siku hizi sijui ya ueleweki, injili haieleweki. Mimi nakwambia wewe tu jua kwamba hakuna ambaye aliinuka akakosa kuambiwa ya kwamba anapotosha watu. Hakuna ambaye alikuja akaanza kuzungumza injili ya kweli akose kuambiwa ya kwamba yeye aliwapotosha watu. Kusoma Luka sura yake ya 23 mstari wa kwanza hadi 2 anasema, wakasimama mkutano wote, wakampeleka kwa Pilato, wakaanza kumshitaki wakisema, tumemwona mtu huyu akipotosha taifa letu na kuwazuia watu wasimpe Kaisari kodi, akisema kwamba yeye mwenyewe ni Kristo mfalme. Sikiliza mambo haya. Watu wanakwenda kumpelekea Yesu Kristo ripoti kwa wakuu ya kwamba angalia, mtu huyu anapotosha. Unajua mtu fulani aliwahi kuzungumza, sema ulimwengu tutakuripoti kwa YouTube ya kwamba unaposti watu, unajadili watu, unapotosha watu. Mimi najua ya kwamba hakuna ambaye aliwahi kutokea ambaye hamjamwambia kwamba alipotosha. Hakuna aliyetokea mkakosa kumwambia alipotosha. Kila aliyetokea na kuanza kuyajadili makosa ya wanadamu aliambiwa kwamba anapotosha.
Ajua hata Nuhu, kitendo cha watu kumdharau wakati alipowaambia kwamba wajenge safina, walizani pia anawaletea udikteta. Wakati Lutu anapiga kelele Sodoma na Gomora, walizani anawafanyia maigizo. Alionekana zaidi ya kwamba anapotosha. Shetani kitu kimoja anachoonesha wakati kweli inapohubiriwa, anataka kuonesha wanadamu kwamba anayepotosha ni anayehubiri kweli. Haya tuyangalie pia katika kitabu cha Mwanzo pale tatu. Uende ukaone shetani alivyomwambia mwanamke. Akamwambia kwamba Mungu anajua siku utakula hakika utakufa, hakika utafumbuliwa macho, utakuwa kama Mungu ukijua mema na mabaya. Nishakwambia yeyote anayezungumza ukweli, ukweli unatangulia, ila linakuja wazo la shetani la kuizuia hiyo kweli. Ndio maana hata shetani kwa maana nyingine alitaka kumwaminishia nani mwanamke ya kwamba huyu Mungu aliwapotosha kuambia msile tunda. Mungu aliwapotosha. Ndio ilikuwa maana ya shetani kwa upande wa pili. Anaposema Mungu anajua siku mtakula mtafumbuliwa macho, yaani Mungu aliwadanganya, Mungu aliwapotosha, nyie kuleni. Leo wanaokemea dhambi ndio tunaopotosha. Leo tunaosema hapana, duniani inawezekana kuwa mtakatifu, Yesu alitaka kuwa kama yeye, ndio tunaopotosha. Mimi sijakataa, ila mwanzo yote ilianza kuzungumza Biblia. Nikusomee Paulo naye pia hapa kwenye Matendo ya Mitume 21. Matendo ya Mitume 21 ngapi? 28 anasema. 21:28 Matendo. Anasema kwamba wakapiga kelele wakisema, enyi waume wa Israeli, tusaidieni. Huyu ndiye mtu yule afundishaye watu wote kila mahali kinyume cha taifa letu, maana na torati ya mahali hapa. Tena zaidi haya amewaingiza Wayahudi katika hekalu, akipatia unajisi mahali patakatifu. Huyu pia ni Paulo. Wanapiga kelele kwamba enyi waume wa Israeli, njooni mtusaidieni kumkamata mtu huyu. Mtu huyu anapotosha huyu. Nishasema hakuna yote aliyetokea na ukweli ambaye hakuambiwa kwamba anapotosha. Lakini shukuriwe Mungu ambaye bado atazidi kuwa ni sababu ya watu wake kusimama na kuendelea kutenda sawa sawa na yeye alivyotaka. Ukweli always, siku hizi shetani ameweka ubishi ndani ya watu ya kuonesha ukweli ndio unaopotosha na uongo ndio unaobariki. Leo vinavyoonekana kwamba vinabariki ni vinyimbo vya waimbaji wa gospel ambao wanavalia watu vimini na wanavalia watu mavazi ambayo unaona tu dhahiri ya kwamba haya ni kama hayafanani wokovu, haya mavazi sio ya kumtukuza Mungu, lakini hao ndio wana viewers nyingi na ndio wanaonesha kwamba ndio watu ambao wanasaidia mataifa. Sisi wengine ambao tunakemea dhambi, tunahamasisha watu kwa kutenda wema na kuishi maisha matakatifu, kwamba ndiyo ilikuwa ni kusudi ya Mungu, ndiyo tunaopotosha. Hapo safi sana. Namna kuongea ni heshima ya mtu wa Mungu. Mwanzoni kabisa isikusumbue. Utaambiwa umepotea, utaambiwa kwamba umepotoshwa, sijui umepotoka, sijui mhubiri unayemfuatia aeleweki, yule ameshapotea, ameshakufa kiroho, amekufa kimwili, amekufa kiroho. Hayo yasikusumbue. Tuliambiwa wote, sema Mbarikiwa amepotea, Mbarikiwa alimtukana baba yake wa kiroho. Sijui nilimuuliza mtu akasema eti Mbarikiwa kama ameanza kumkosea heshima baba yake wa kiroho, basi huyo amepotoka. Daudi alisema nina akili kuliko wakufunzi wangu. Narudia, Daudi alisema nina akili kuliko wakufunzi wangu. Sasa point B, heshima ya mtu wa Mungu huja kuonekana baada ya kufanya vingi ambavyo vitakuwa vinawashangaza watu kila mara, pamoja na kumkataa, lakini bado kuna mazingira korofi ambayo atakuwa anayavuka yeye, lakini watu wengine wanabaki wanashangaa. Mimi nina imani 2022 Kwa msaada wa Mungu nitavuka kwenye mazingira mengi. Yaani mahali popote ambapo nilionekana dhahiri ya kwamba nilikuwa moto, mliniona kwamba nilikuwa moto, mwaka huu tafanya mara pili yake. Na hakikisha niwe kivuli kwa wengi, na hakikisha niwe msaada kwa wengi, sio tu katika kutoa mali, lakini hata katika maneno yangu. Hata kama yasipokusaidia leo, ukiyakumbuka hata unapojifunika shuka, useme ase mtu huyu kwa maneno haya. Basi mimi nimezamiria kutenda wema, nimezamiria kuwashangaza watu, na nimezamiria watu wakiniona wawe wanafurahia. Yesu ambaye aliwaambia kwamba anapotosha watu, ndo kwanza kuna watu wengine waliofurahi kumwona. Mlikusoma hili Luka 23:46 anasema Yesu akalia kwa sauti kubwa akisema, E Baba yangu, mikononi mwako naiweka roho yangu. Alipokwisha kusema hayo, alikata roho. Yule akida alipoona yaliyotukia, alimtukuza Mungu akisema, hakika hakika yake mtu huyu alikuwa ni mwema, ama mtu huyu alikuwa ni mwenye haki. Kwa hiyo naweza kuongea ni kwamba heshima ya mtu wa Mungu baada ya kutenda wema mwingi, japokuwa of course wema duniani una hatari. Ndio maana walikufa kina John Pombe Magufuli kwa sababu ya kutenda wema, kwa sababu ya kutetea utu na haki. Najua unapojikita kutenda wema, kuwafungua watu, bado watakujia juu, maana duniani hapa majenti wa shetani ndio wengi. Kwa as long as umetokea kuwasaidia watu kwa njia na picha yoyote, lazima wainuke watu ambao watakaosema umeanza kupotosha, umeanza kupotea. Wewe tenda wema tu. Tenda wema, maana ndiyo Biblia, wema ndiyo Mungu. Wema ndiyo Biblia, ndio ambao Biblia imehamasisha kutenda wema, lakini pia wema ndiyo Mungu. Wewe tenda wema tu pasipo kujali mtu wa kutoka kwenu ama pasipo kujali nini, wewe tendaga tu wema. Baada ya hapo, hata kama ukija kuondoka duniani, heshima yako bado itabaki gumzo kwa watu. Jua heshima ya ulokole, heshima ya wacha Mungu wa kweli. Kiasili walipokuwa kwenye mwili huu walizaliliwa, waliteswa, walipigwa, walitemewa mate, lakini walipokufa ndio walikuja kujadiliwa zaidi. Mtoe Paulo, Yesu alikuja kuandikiwa historia baada ya yeye kuondoka duniani, sababu watu Yesu alipokuwa anaishi bado walimsoma ramani zake, wanafunzi walimshangaa, sema yase mtu huyo alipokufa tu wazo likawajia, huyu mtu yawezekana tuandike tu vitabu. Yesu asifiwe. Nafikiri kuna wahubiri wengine ambao wataandikiwa vitabu kwa ajili ya maisha yao na wema walioutenda. Yesu kwa picha aliyowasaidia watu. Mimi nafikiri tu kwamba alitakiwa, wanafunzi waliona ni vema kumwandikia kitabu. Mmoja miongoni mwa mhubiri ambaye sio atajiandikia vitabu, najua ameshajiandikia vitabu, Mchungaji MBARIKIWA MWAKIPESILE amejiandikia vitabu vingi, lakini zaidi ya yote bado watoto wake, mimi ninahisi baada ya kufa kwake watakuja waandike vitabu vingi vya maisha ya Mbarikiwa, na vitakuwa vikisomwa mahali, vinasomwa mahali, vinawasaidia watu, sababu kwa wema ambao nimeuona tayari amekwisha kutenda. Anasema hapana, hapana, ni mtu ambaye anastahili tu naye kitabu kiandikwe tu kwa namna fulani, kitabu kiandikwe tu. Mimi mwenyewe hapa najaribu kufikiria picha gani nifanye, lakini kitabu tu kiandikwe, kitabu kiandikwe, kiandikwe tu kwamba alitokea jitu aliwahi kuishi, aliitwa MBARIKIWA MWAKIPESILE. Mtu huyu alitenda 1 2 3. Marasta walipona, wavuta bangi, watu waliokuwa wamekwama katika mengi walifunguliwa kupitia injili aliyoleta mtu huyu.
Mbarikiwa ni wa kawaida, alizaliwa tu na mwanamke. Kwani Yohana alizaliwa na mwanaume? Yohana alizaliwa na mwanamke pia. Yesu asifiwe. Lakini yote na yote, sababu ni watu ambao wanawaongoza watu kutenda wema, ni watu ambao wanawasaidia watu kuwatoa. Biblia inasema katika Zaburi ya 107 mstari wa 20 kwamba ulituma neno lake liwaponye na liwatoe katika maangamivu yao. Kwa hiyo ukiona mtumishi ambaye anajikita kuiponya mioyo ya watu kutoka katika hatari, hiyo lazima ataandikiwa kitabu. Yesu asifiwe. Awe ametabiriwa awe hajatabiriwa, utajua wewe, lakini mimi najua kwa injili anayohubiri, kwa wema tu, heshima yake itakuja iwe kubwa zaidi. Yote tunaosoma kwenye vitabu hawa ni watu ambao walikuja kuandikwa na wanafunzi waliokuwa wanafunzi wao, ndio walikuja kuandika vitabu. Sema huyu alikuwa ni mwema, hebu ngoja tumwandike. Yesu asifiwe. Sasa basi, nachoomba kusema ni nini? Naomba kusema kwamba heshima ya mtu wa Mungu aishi anapokufa. Kwanza hapo ndo unakwenda sasa kuchochewa. Yesu alipokufa ndo habari zake zilitembea kabisa. Kwa mtu wa Mungu, we tenda tu wema, wakukatae wakukubali, we endelea tu kutenda wema. Angalia nini kilichokufaa kutenda, nini ambalo ni agizo lako kwa Mungu. Heshima yako sio hawa wapagani tu wakuambia hongera, hapana. Heshima yako utakuja uheshimiwe baada ya wewe kufa, ama wakati utakapoendelea kutenda wema mwingi kwenye jamii na kuzunguka na kuwashangaza. Yesu anasema katika Luka 10:38, anasema kwamba sawa, mimi kama mniamini kwamba nimetoka mbinguni, basi ziaminini hizo kazi hizo. Yesu aliposema kazi, nimesema Yohana 10:38, kwamba hizo kazi ziaminini hizo. Sio tu kazi ya kuombeana, sijui tu sio kazi ya kuponya, hata kazi pia ya useremala. Alipiga kazi kwa uaminifu sana. Kwa hiyo msipotaka kuniamini kwa injili ninayohubiri, hata kwa maisha yangu, kazi ninazozifanya, muonekano wangu, skendo zangu mitahani, hizo pia ziwafanye mjue kwamba ninaye Mungu. Hayo ndio maisha ambayo natarajia kuyaishi 2022. Najaribu kuwa mtu wa Mungu ambaye sitakuja niheshimiwe kwa sababu nimehubiri sana. Nitakuja niheshimiwe baada ya mimi kuondoka, ndio mtajua kweli mtu huyu alikuwa ni mwema. Kristo akupe nguvu. Yaani wewe tendaga tu wema, tenda wema tu. Akiba ya kweli ni wema. Tenda tu wema, hiyo akiba ya wema hiyo wewe weka tu. Weka iwe kubwa tu, iwe kubwa. Watu watakuja kukumbuke. Kwa hiyo tenda wema, ponya watu, saidia watu, bariki watu. Kwa nyimbo zako bariki watu, kwa injili zako okoa watu. Nina mwanangu anaitwa Jackson. Ananiita tu baba kwa heshima, kwa heshima tu asikia baba, yani baba umenisaidia, baba umeniokoa. Unasikia tu ni baba ambayo baba ina heshima tu fulani. Baba ina heshima kweli kweli. Kwa sababu wema ni wema ambao nimeutenda kwake. Ni wema ambao pengine alikosa mahali popote, alikuwa amekwama kwa kujichua, alikuwa amekwama kwenye mazingira mengi, lakini wema ambao nimeutenda tu amekuta amenibeba kwenye moyo. Akiba ya kweli ni wema. Akiba ya kweli ni wema. Usimwone Mbarikiwa anaheshimiwa na watoto wake. Usimwone Mbarikiwa kwamba watoto hawataki kukaa mbali na yeye. Yote ni kwa sababu ni mhubiri ambaye amekaa kwenye mioyo yao kwa kuwabebea mizigo. Alikuwa ni jibu ya maswali ya wengi ambao walikuwa wamekwama. Mhubiri, mchungaji, jaribu kuwa majibu ya waumini kanisani. Uwe sababu ya mioyo yao kutulia. Uchungaji sio cheo. Uchungaji ni kitendo cha wewe kuwa majibu ya maswali ya watu ambao unawaongoza. Uwe sababu ya mioyo yao kutulia pale wanapokuwa na vitu vinawavuruga akili. Mbarikiwa ni sababu ya wengi kutulia mioyo. Ndio maana amebebwa kwenye moyo wa watu. Ndio maana hata mimi najaribu nitende wema. Yesu alikaa kwenye mioyo ya watu kwa sababu ya wema aliyoutenda. Yaani pamoja na kuwaponya, lakini pia kuna maisha ambayo waliyaiga kutoka kwake, wakasema asi kwa mfumo huu inawezekana sana. Kristo asimame nawe, kutakie neema ya Kristo iwe nawe. Amen.